Wito wangu kina baba, nyinyi ndio hesabu yenu iko 75%. Ndio tunajua mna majukumu mengi, lakini mna majukumu mengi kuliko mama. Leo nimesema hapa, jamii ya madaktari wa kike wameanzisha kitu kinaitwa MEWATA, jumuiya ya madaktari wa kike ambao wanahudumia masuala ya afya kwa upande wa wanawake, wanayajua vizuri na kuyaelimisha. Afu jumuiya ya kina baba iko wapi? Ile MEWATA kama ni Medical Women Association of Tanzania, si lazima tuje na Medical Male Association of Tanzania. Wanaume mpo ampo? Mko wapi? Mbona siwaoni? Mpo na waona, lakini kwenye mikakati siwaoni. Nyie mnashindwa na kina mama. Tumewashinda, na juzi ilikuwa sikukuu yetu ya kina mama. Kina mama oye! Kina baba nawapa mtihani. Na wewe daktari ndio taaluma yako hii. Na wewe mkurugenzi wa Mbeya, libebeni ili muanzishe Mbeya, mzalishe kitu kinaitwa MEMATA, Medical Male Association of Tanzania. Haya masuala yanayohusu uhamasishaji wa afya za kina baba basi tuyaone, tumjenge huyu baba pamoja na majukumu yake. Kwanza nyie kina baba bwana, mara mnasema kwenye ukatili mnafanyiwa afu hamsemi. Alafu na huku kwenye hypertension na sukari na kwenyewe nako hamji. Sasa nyinyi mko wapi? Kina baba mpo hampo? Mko wapi sasa mimi siwaoni? Kwa hiyo tukienda na jamii ya kina baba na wenyewe tukawaimarisha, lakini jamii ya madaktari wa kiume wakaibeba hii ajenda kama walivyowabeba wanawake, tutaweza kuongeza elimu ya afya katika masuala yanayogusa afya za kina baba na maisha yao. Alafu tunaweza tukarudi mpaka chini kwenye kizazi cha wanaume wadogo wale, wakaelewa, wakakutana na wanawake kule wadogo hawa. Tunakuja sasa na mkakati wa kitaifa, tuna kikao kikubwa sana kitafanyika ili sekta zote, sio afya tu, katika masuala haya ya kuzuia magonjwa ya kuambukiza, unataka ufanye mazoezi. Daktari alikuwa ananiambia barabara zetu tumezijengaje, si ndio? Lazima kule sekta ya ujenzi na miundombinu ilione hilo. Lakini ukienda kwenye michezo, wizara inayohusika na michezo imeliwekaje? Lakini tukienda kwenye tamaduni zetu zinazotufanya tule vyakula gani, imeliangaliaje hili swali? Tukija kwenye elimu, tumeangaliaje masuala ya elimu? Kwa hiyo tunakuja na mkakati huo ili sekta zote ziingie. Lakini sekta zote zikiingia bila kina baba kuamua na kina mama kuamua kule chini, tunaweza tukawa ni habari za kwenye vyombo vya habari tunaziacha huko huko.